Credit Division. Andrew was a
Yalikuwa mazishi ya kipekee yaliyohudhuriwa na halaiki ya watu, mazishi ya ajuza wa miaka 90 na mjukuu wake wa miaka 24 waliofariki siku za kufuatana. Andrew Kabethe akifariki tarehe 5 baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani katika barabara ya Nairobi kuelekea Karatina alipokuwa akisafiri kuhudhuria mazishi ya nyanyake aliyekuwa amefariki tarehe 3 juma hilo. Lakini uamuzi wa familia yao kuwazika kwenye kaburi moja ukaafikiwa kutokana na uhusiano wa karibu waliokuwa nao wawili hao walipokuwa hai.
They were very close. Even the grandson met his death at Makuyu when he was coming to organize, along with the other family members, the final arrangements of the funeral.
Zaidi ni kuwa mwenda zake Andrew aliyekuwa amemaliza masomo yake miaka 2 iliyopita alilelewa na nyanyake baada ya mamake kufariki akiwa na umri mdogo.
We accompany them in prayers as a Christian family, that they've gone together to the Father. So they remain together in the same cemetery. We are placing them in the same tomb so that we remember them. On the top we shall have separate crosses, each bearing the name of the one of Lydia Wanjugu and the other one of Lydia Kabethe. So may they rest in peace.
Hiyo ikiwa hatma ya wawili hao. Fiona Kenga, Nipashe Wikendi.